Karibu katika Dream Media habari, lakini kwanza ni machache kati ya mengi tuliyokuandalia kwa siku ya leo. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko amesema vyombo vya habari vina mchango mkubwa katika jamii, hivyo ukijaribu kuvikimbia lazima utarudi kuvitafuta. Rais wa Kenya William Ruto leo Jumatano ameonya dhidi ya jaribio la kuipindua serikali kupitia njia zisizo za kikatiba. Na katika michezo, timu ya taifa Tanzania Taifa Stars imeondoka leo nchini kuelekea nchini Misri kwa ajili ya kwenda kuweka kambi ya wiki 3 tayari kwa maandalizi ya michuano ya CHAN. Taarifa hii ya habari inapatikana kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Dream Media TZ, lakini pia tufuatilie kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni Dream FM, Instagram na X ni Dream FM TZ. Na sasa ni muda wa kuziangazia kwa kina taarifa tulizokuandalia kwa siku ya leo, na uko nami Resta Fares. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko amesema vyombo vya habari vina mchango mkubwa katika jamii, hivyo ukijaribu kuvikimbia lazima utarudi kuvitafuta ili kufanikisha mambo mbalimbali. Akizungumza katika mkutano wa wadau kujadili mchango wa sekta ya habari katika kufanikisha uchaguzi mkuu jijini Dar es Salaam, Dr. Biteko amesema serikali inatambua umuhimu wa vyombo vya habari nchini. Mwanahabari Claudi Elias anafafanua zaidi taarifa hii.
Dkt. Biteko amesema serikali inatambua umuhimu wa vyombo vya habari, huku akiongeza kuwa mtu yoyote anayedhani anaweza kufanya mambo yake bila ya vyombo vya habari anajidanganya, kwani hata wananchi wenyewe wanaamini vyombo vya habari kuliko mtu binafsi. Kadhalika, Dkt. Biteko amesema kuwa vyombo vya habari ni nyenzo muhimu katika maendeleo ya mwananchi mmoja mmoja kwa kutoa taarifa na kupokea taarifa wakati wowote.
Washiriki, serikali inatambua umuhimu wa vyombo vya habari. Mimi binafsi huwa napenda kuambia vyombo vya habari utavihitaji tu, umetaka utavihitaji, hukutaka utavihitaji. Ukivikimbia vyombo vya habari vitakufanya uvitafute. Kwa mfano, watakuuliza jambo fulani, ukikataa kuwajibu wataandika wajualo, utarudi kufafanua na utarudi kwao. Kwa kweli chombo cha habari ni kama maji. Ukikataa kuyanywa basi utayaoga, ukikataa kuyaoga utayanawa, na ukikataa vyote hivyo siku ukizimia utamwagiwa ili uzinduke.
Sanjari na hilo, Dkt. Biteko ameongeza kuwa katika kipindi hiki cha uchaguzi mkuu ni kawaida watu kuchukuliana na kugawanyika, huku akisema ni kawaida kumkuta baba na watoto wake wanatofautiana mwelekeo na kusalimiana.
Katika kipindi kama hiki ni kawaida sana kumkuta baba na mtoto wake wanatofautiana mwelekeo na kuhasimiana kwa kipindi cha uchaguzi. Mkutano kama huu waleta kwa pamoja wadau, naamini lengo lake kubwa ni kwamba pamoja na kwamba tutatofautiana mawazo na mtazamo, basi tusalie na jambo moja, kuwa sisi ni Watanzania.
Hata hivyo, Dkt. Biteko ameongeza kuwa pamoja na kwamba kuna kutofautiana mitazamo na mawazo, lakini wote ni Watanzania wenye nia moja ya kujenga amani ya nchi na kuifanya istawi zaidi kitaifa na kimataifa. Claudia Eliasim, Dream Media.
Shukrani sana Claudi Elias kwa taarifa hiyo kutoka jijini Dar es Salaam. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA imeeleza kubaini na kuwakamata wamiliki wa kiwanda bubu cha kuzalisha biskuti zenye viambata vya dawa za kulevya aina ya bangi na skanka eneo la Sinza jijini Dar es Salaam. Akizungumza na vyombo vya habari, Kamishna Jenerali wa DCEA Aretas Lyimo amesema kiwanda hicho wamekibaini jana Julai 8 mwaka huu majira ya mchana na walifanikiwa kuwakamata wamiliki na kuwadhibiti. Recho Mgala anasimulia taarifa hii.
Madawa ya kulevya ni kemikali ama vitu vinavyotumika kiholela bila maagizo ya daktari ambavyo huathiri hali ya akili, hisia na tabia ya mtumiaji na kusababisha madhara ya kiafya na kijamii. Moja ya madawa ya kulevya ni kama vile bangi, cocaine na mirungi. Pia madawa ya kulevya huathiri mwili na akili. Mtu anayejihusisha na matumizi ya madawa ya kulevya anaweza kupata madhara yafuatayo kama vile kulegea kwa mwili na Kwa kinga ya mwili pamoja na kukosa uwezo wa kufikiri na kutofanya maamuzi sahihi. Kamishna Jenerali Aretas Lyimo amesema katika operesheni iliyoifanya jijini Dar es Salaam wamewashikilia watuhumiwa 6 wakisafirisha madawa ya kulevya ikiwemo raia wawili wa China.
Katika operesheni iliyofanyika eneo la Posta jijini Dar es Salaam, tuliwakamata watuhumiwa 6 wakiwemo raia wawili wa China wakisafirisha dawa za kulevya aina methamphetamine gramu 1.42 na dawa tiba zenye asili ya kulevya aina ya flunitrazepam vidonge 1000 na ketamine zenye uzito wa kilogramu 1.92. Baadhi ya dawa zilizokamatwa zilikuwa zimefichwa ndani ya kitu chenye mfanano wa kitabu. Hawa wa China hawa tuliowakamata walikuwa na vitabu vikubwa, ambapo ndani ya hivyo vitabu wameweka maeneo ya wazi ambapo ndiko wameficha hizi dawa tulizowakamata nazo.
Ameongeza kwa kusema raia wa kigeni wanaoingia nchini wanakuja kufanya shughuli zisizo halali, kumbe wanakuja kufanya shughuli za madawa ya kulevya pamoja na kutumika katika kufanya matukio mabaya kama ya uporaji na utekaji.
Kwa hiyo raia wa nje wanaingia nchini Tanzania wakijifanya wanakuja kufanya shughuli halali, lakini matokeo yake kumbe wanajihusisha na masuala ya biashara ya dawa za kulevya. Kwa mfano hawa wa China tuliowakamata, hizi dawa walizokuwa nazo ni dawa hatari pia, ambazo wakati mwingine ukimeza, ukizitumia zinafuta kumbukumbu.
Rachel Mgala, Dream Media Habari.
Shukrani sana Rachel Mgala kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa Dream Media, nikukumbushe kuendelea kufuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni Dream FM, Instagram na X ni Dream FM TZ. Na sasa tuziangazie taarifa za mataifa mbalimbali kama zinavyoletwa kwako na Brown Tinda.
Wiki moja baada ya Wahindi watatu kutekwa nyara nchini Mali, familia zao zimesema bado hazina taarifa kuhusu waliko na zina wasiwasi mkubwa kuhusu usalama wao. Wizara ya mambo ya nje ya India imesema watu hao ambao walifanya kazi katika kiwanda cha saruji nchini Mali walichukuliwa kwa nguvu na kundi la washambuliaji wenye silaha Jumanne iliyopita. Serikali ya Mali bado haijasema lolote, lakini utekaji nyara uliofanyika siku ambayo kundi lenye uhusiano na Al-Qaeda lilidai kuwa limefanya mashambulizi kadhaa katika nchi hiyo ya Kiafrika. Kulingana na takwimu za serikali, Wahindi takriban 400 wanaishi nchini Mali, nchi ambayo India imekuwa na uhusiano wa kibiashara nayo tangu miaka ya 1990. Tukio la wiki iliyopita linakuja baada ya raia watano wa India kutekwa nyara nchini Niger mwezi wa Aprili mwaka huu wakati wa shambulio la watu wenye silaha ambao pia waliuawa wanajeshi 12. Na hatimaye ni Nairobi. Rais wa Kenya William Ruto leo Jumatano ameonya dhidi ya jaribio la kuipindua serikali kupitia njia zisizo za kikatiba, akidai kuwa maandamano ya vurugu yalifanyika siku za hivi karibuni yalifadhiliwa. Rais Ruto amesema kuwa wafadhili wanataka kuanzisha fujo kwa ajili ya kuandaa maandamano, kuchoma mali za watu, kuleta maafa ili kuipindua serikali kabla ya uchaguzi unaotarajiwa kufanyika mwaka wa 2027. Hayo yanajiri wakati ambapo Tume ya Haki za Binadamu inayofadhiliwa na serikali imesema idadi ya watu waliofariki katika maandamano dhidi ya serikali siku ya Jumatatu wiki hii imefikia 31. Hii ikiwa ni idadi ya juu zaidi ya vifo kwa siku moja tangu maandamano yalipoanza mapema mwaka huu. Vilevile tume hiyo pia imesema watu wengine 107 walijeruhiwa na zaidi ya 500 kukamatwa huku kukiwa na uharibifu mkubwa wa mali na kwamba idadi ya waliokamatwa inawiana kwa kiasi kikubwa na ile iliyotolewa na polisi.
Na mtazamaji, huyo ni Brown Tinda katika habari za mataifa mbalimbali. Na katika michezo, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imeondoka leo nchini kuelekea nchini Misri kwa kwa ajili ya kwenda kuweka kambi ya wiki 3 tayari kwa maandalizi ya michuano ya Chani. Huyu hapa Brown Mbwawa akikuletea mkusanyiko wa habari za michezo.
Katika habari za michezo, kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania leo hii alfajiri ya Julai 9 mapema kabisa, kikosi hicho kimeondoka nchini Tanzania na kuelekea moja kwa moja Misri kwa ajili ya kuweka kambi ya wiki 3. Na sasa ninavyozungumza, kikosi hicho kimeshawasili Misri kwa ajili ya maandalizi ya Chani, michuano hiyo itakayoanza kulindima Agosti 2, Tanzania ikiwa ni wenyeji dhidi ya Burkina Faso. Nchi nyingine wenyeji walioandaa mashindano haya ni pamoja na Kenya na Uganda. Hizi nchi tatu zimeshirikiana kwa ajili ya maandalizi ya mashindano haya ya Kafu, mashindano makubwa ambazo nchi mbalimbali kutoka Afrika zitashiriki mashindano haya. Na katika habari za kimataifa, leo ni usiku wa michuano ya kombe la dunia ngazi ya vilabu, hatua ya nusu fainali kati ya PSG dhidi ya Real Madrid. Je, nani kumfuata Chelsea katika hatua ya fainali aliyetinga siku ya jana baada ya kumfunga Fluminense magoli 2-0?
Asante sana Brown Mbwawa kwa mkusanyiko huo wa habari za kimichezo. Na kabla ya kuhitimisha Dream Media habari, ni kukumbushe tena machache kati ya mengi tuliyokuwa nayo kwa siku ya leo. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko amesema vyombo vya habari vina mchango mkubwa katika jamii, hivyo ukijaribu kuvikimbia lazima utarudi kuvitafuta. Rais wa Kenya William Ruto leo Jumatano ameonya dhidi ya jaribio la kuipindua serikali kupitia njia zisizo za kikatiba. Na katika michezo, timu ya taifa Tanzania Taifa Stars imeondoka leo nchini kuelekea nchini Misri kwa ajili ya kwenda kuweka kambi ya wiki 3 tayari kwa maandalizi ya michuano ya CHAN. Na huo ndio mwisho wa Dream Media habari. Endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni Dream FM, Instagram na X ni Dream FM TZ, na kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Dream Media TZ. Kwa heri.